Somo kutoka kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7 hadi wa 9. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikia neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo hatakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, katika Dominika hii ya 23 ya mwaka A wa Kanisa, leo hii Mama Kanisa anatukumbusha katika somo hili la kwanza wajibu wa nabii ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba nabii ana wajibu wa kuwaonya na kuwaongoza wakosefu. Na haya ndiyo ambayo Mungu aliwaita manabii hasa katika wakati ule wa Agano la Kale, ili wawaongoze wana wa Israeli na kuwakumbusha juu ya kuwa waaminifu katika agano na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunasikia leo katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Ezekieli, Mwenyezi Mungu anamkumbusha nabii Ezekieli kwamba amemweka awe mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Wito wake wa kuwa nabii si tu wito wa kuwa tu hivyo, hapana, bali kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Maana yake ana wajibu wa kuwaonya pale ambapo watu hawashiki vyema sheria ya Mwenyezi Mungu, watu wanapoimwasi Mwenyezi Mungu na kufuata taratibu zao wenyewe. Lakini pia nabii ana wajibu wa kuwaongoza ili watu waielekee sheria ya Mungu na kuiishi kiaminifu na kuifuata. Na ndio maana anamwambia kwamba nabii anapokosa kumkemea mtu mwovu na akamwacha mtu mwovu yule akafa katika dhambi yake, damu yake itatakwa juu ya nabii huyu. Lakini anapomkemea mtu mwovu, mtu mwovu akakataa kubadilika na kuifuata njia iliyo njema na akafa katika dhambi yake, yeye huyu nabii hatakuwa na hatia. Na hii ndio ambayo tunafundishwa sisi sote katika maisha yetu sasa, kwani kwa njia ya sakramenti ya ubatizo sisi sote tulirithishwa zile ofisio tatu za Kristo, yaani unabii, ukuhani na ufalme. Katika ofisi ya unabii ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi sote tunaalikwa kuwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu katika kuwaonya na kuwaongoza wenzetu waifuate sheria ya Mungu na waishi kwa kadiri ya sheria ya Mungu. Ninapomuona jirani yangu anakosa, jirani yangu anapotenda tofauti na kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nina wajibu wa kumkemea, nina wajibu wa kumsaidia, nina wajibu wa kumuonya ili aiache njia yake mbaya. Ninaposhindwa kumuonya na nikamwacha akaangamia na hata akateketea kwa sababu ya dhambi yake, kwa sababu ya makosa yake, na akafa katika hali ile ya ukosefu, damu yangu itambue kwamba itatakwa, kwa sababu sikutimiza wajibu wangu. Wajibu wangu ni kumuelimisha, wajibu wangu ni kumuonya, wajibu wangu ni kumwokoa ili aepuke njia ile mbaya na aweze kuwa mtu mwema, mtu mwadilifu, mwenye kufuata sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini ninapomuona jirani yangu anafuata njia isiyo sahihi, nikamkemea, nikamuonya, nikamuongoza akaifuata njia iliyo njema, ili aifuate njia iliyo njema, na yeye akakataa kuifuata njia iliyo njema, na akabaki katika njia yake iliyo mbaya na akafa katika uovu wake, mimi sitakuwa na hatia, kwa sababu nimetimiza lile ambalo nilipaswa kulitimiza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe ndugu zangu, somo la kwanza leo linatupa mwaliko sisi sote, wajibu wetu wa kinabii, wajibu ambao tuliupata katika sakramenti ya ubatizo. Si manabii sio tu wale kina nabii Yeremia, Isaya, Ezekieli, Amosi, lakini sisi sasa pia tunashirikishwa katika nafasi ile ile ya unabii katika ubatizo wetu. Kumbe tuna wajibu, kumbe tuna haki, kumbe tuna jambo la kufanya katika kuwasaidia wenzetu waondokane na njia zao mbaya. Tusisubiri wale ambao tu ni viongozi watuseme tusubiri kwamba padre aje amkemee. Hapana, lakini kwanza tuanze sisi kwa nafasi yetu katika ubatizo wetu kuwasaidia ndugu zetu katika kuwaonya na katika kuwakemea ili wageuke na waziache njia zilizo mbaya. Tukifanya hivyo kweli tutakuwa wana wa Mungu na tutakuwa kweli tumetimiza wajibu wetu wa kinabii, wito ambao tuliupokea katika sakramenti ya ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo.
Njoni tumwimbie Bwana, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake, mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana, Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake, na kondoo za mkono wake.
Siku ile huko Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima wakayaona matendo yangu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye mioyo yenu, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye mioyo yenu, mioyo yenu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 10. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Neno la Bwana.
Mpendwa ndugu yangu, katika somo la pili katika Dominika hii tunasikia Mtakatifu Paulo akitukumbusha juu ya amri ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Paulo anaanza na kutuambia kwamba hatupaswi kuiwa kitu chochote na ndugu zetu isipokuwa kupendana. Deni pekee ambalo tunadaiwa ni kupendana, kwa sababu upendo ndio amri ya Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ndio upendo. Na ndio maana leo anapotuandikia, kama ambavyo tumesikia katika somo hili la pili kutoka kwa waraka wake huu kwa Warumi, anayempenda Mungu, anayempenda mwenzake, huyo ameshika sheria zote. Kule kusema kwamba usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yeyote, kama hakuna upendo, bado hatutakuwa tumeshika sawasawa sheria hizo ama amri hizo. Kumbe sisi ambao tu wafuasi wa Kristo, sisi ambao tu wa Kristo, tunaalikwa kuelekea upendo, tunaalikwa kupendana, na hilo ndilo ambalo tunadaiwa. Ninapompenda mwenzangu sitazini, ninapompenda mwenzangu sitaiba, ninapompenda mwenzangu sitasema uongo, ninapompenda mwenzangu sitatamani mali ama kitu cha mtu mwingine, kwa sababu upendo hushinda yote. Upendo ni huwa yote katika yote. Tutambue kwamba kama Kristo mwenyewe ambavyo alitufundisha na ambavyo Paulo mwenyewe anatuambia katika somo la pili la leo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama kweli ninampenda jirani yangu, nitaanzia kwangu kwenda kwa jirani yangu. Maana yake ni kwamba kama lile ambalo ninaona mimi halifai kutendewa, basi mimi niwe wa kwanza pia kuto kumtendea mwingine. Kama mimi sipendi kuibiwa, sipendi kusengenywa, sipendi kusemwa uongo, basi na mimi niwe wa kwanza kumtendea mwingine vivyo hivyo. Niwe mkarimu, niwe mwema, nisiwe mwizi, nisiwe mwongo kwa jirani yangu. Huu ndio upendo. Leo tunapokumbushwa juu ya hili, juu ya jambo hili, tunakumbushwa juu ya wajibu wetu ule mkubwa tulionao katika Kristo, kwamba kama vile ambavyo yeye mwenyewe alitupenda kwanza, basi na sisi tutambue kwamba deni tulilo nalo ni hilo la kuwapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Je, Ni ngumu sana? Je, ni wakati mgumu sana ama ni jambo gumu sana kufanya hivyo? Leo tunaalikwa tujitafakari kama Mungu yeye mwenyewe kwa hiari yake alitupenda sisi. Je, sisi tunashindwa nini? Ama ni mambo gani magumu ambayo yanatufanya tukashindwa kuwapenda ndugu zetu, jirani zetu? Ndugu zangu, turejee maneno ya Mtakatifu Paulo ambayo tumeyasikia katika somo hili la pili. Tusidaiwe kitu chochote, tudaiwe kupendana. Basi tuweze kutimiza wajibu wetu vyema, tuweze kutimiza yale ambayo tunapaswa kuyatenda. Yote hayo tuyatende katika upendo. Tusitende kwa sababu sheria inatutaka tufanye hivyo. Tusitende kwa sababu ndio amri za Mungu zinatutaka tufanye hivyo. Hapana, bali sheria ya Mwenyezi Mungu lazima ijidhihirishe ndani ya mioyo yetu kwa njia ya upendo. Yaani, kabla sijasema usiue, tayari amri ya upendo ya kutunza uhai iwe ndani yangu, ya kumpenda jirani yangu. Kwa maana ninapomsemea mwenzangu vibaya, ninapomsemea mwenzangu maneno yasiyofaa, ninapomdanganya mwenzangu, ninapochukua mali ya mwenzangu, ni sawasawa tena nimeua roho yake. Kumbe ninapotanguliza upendo, ninapotanguliza kumpenda, ninajiepusha na hayo yote na ninamweka ndugu yangu katika hali iliyo sawa. Kumbe tukumbuke haya ambayo Mtakatifu Paulo anatukumbusha katika Dominika hii, katika somo hili la pili, kwamba pendo letu liwe ndio utimilifu wa sheria yenyewe. Tusitimilize sheria kwa sababu tunapaswa kutimiza sheria, hapana, bali pendo ndio liwe utimilifu wa sheria yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Somo la Injili kutoka Mtakatifu Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi wa 20. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndugu yako akikukosa enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo katika somo la Injili kama ambavyo tumesikia kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo, Kristo anatukumbusha na anatueleza maana ya uwepo wa kanisa. Kwa kuwa kanisa ni takatifu na yeye mwenyewe ni mwanzilishi wake ni mtakatifu, anatuonyesha kwamba kanisa ni sehemu ya kuwatakasa wale walio wa dhambi. Na ndio maana mtakatifu mmoja alisema, kanisa sio makumbusho ya watakatifu, bali ni hospitali ya wadhambi. Kama vile ambavyo tumesikia katika Injili ya leo kwamba Kristo mwenyewe akituonyesha namna gani ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wameanguka katika dhambi, wameanguka katika makosa, inatupasa tuwe na hatua katika kuwasaidia sisi ambao kwanza ndiyo kanisa lenyewe. Ndugu yangu anapokosa, nisimwache tu akaangamia hivyo, hapana, bali niende nikamwonye. Akinisikiliza nimemsaidia, la hajanisikiliza niende na mtu mwingine tena, ili kwa vinywa vya watu wawili watatu neno hilo lithibitike kwamba tulimuonya ndugu yetu. Lakini bado kama hataki kutuelewa, hataki kubadilika, hataki kuacha uovu wake, basi na tuliambie kanisa zima na kanisa liweze kumsaidia huyu ndugu yetu. Ndugu zangu, maana yake nini maneno haya? Kwa maneno haya Kristo anatukumbusha lile ambalo nimekwisha lisema tangu mwanzo, kwamba kanisa ni hospitali ya wadhambi. Kwa njia ya dhambi, kwa njia ya makosa, Sisi sote tunajeruhi nafsi zetu na tunajeruhi mioyo yetu, na ili tuweze kupona tunahitaji kuhudumiana, na ndiyo maana Kristo anatupa hatua hizo. Kwanza twende mtu mmoja tumsaidie huyu ndugu yetu. Je, amepata tiba? Hajaweza kupata tiba. Twende na mwingine tumsaidie. Je, amepata tiba? Amepona? La, bado hajapata tiba. Basi tumwendee kanisa zima, ili kanisa liweze kumsaidia huyu ndugu yetu ili aweze kupona na magonjwa haya na tatizo hili la moyo alilonalo, yani dhambi. Ndugu zangu, huu ndio wajibu ambao Mama Kanisa anao katika dunia hii, kwamba kuwatakasa wanadamu wote ili wote wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi tunaalikwa, sisi ambao tu sehemu ya kanisa daima, kukaa pamoja na wenzetu, kuwasaidia ndugu zetu na kufanya kila tunaloliweza, kufanya jitihada iliyo njema katika kuwasaidia ndugu zetu ambao wameanguka dhambini. Tusifurahi na kushangilia pale wenzetu wanapoanguka dhambini, bali daima inatupasa kuwasaidia, kwa maana sisi sote tuna wajibu ule ule ambao Kristo mwenyewe ametupatia tangu mwanzo, wajibu wa kusaidiana, wajibu wa kutunzana kwa jina la kanisa. Na vile vile kwa mamlaka alionayo Mama Kanisa, sisi nasi tulio wana kanisa tunaalikwa tuyatumie hayo, kwanza katika kuponya roho za watu, katika kuwaunganisha na Mwenyezi Mungu, katika kuwasaidia ili waweze kumuona Mwenyezi Mungu kwa njia ya kanisa. Na hayo yote tunayafanya kwa sababu Kristo mwenyewe anatuambia, wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Kumbe kwa vile Kristo yuko pamoja nasi, yuko katikati yetu, na ndio maana anatualika tuwe na tumaini hilo daima la kukaa pamoja na ndugu zetu na kuwasaidia katika madhaifu yao. Tunapowasaidia ndugu zetu katika madhaifu yao, tunawasaidia na kuwapatia tena nafasi ya kuweza kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu hata kuurithi uzima wa milele. Daima basi tunakumbushwa, ndugu zangu, sisi tusiwe wahukumu wa ndugu zetu, tusiwe mahakimu wa ndugu zetu, bali daima tunapaswa kuwa watetezi wa ndugu zetu pale wanapoanguka katika dhambi, kwa njia ya kuwasaidia, kwa njia ya kukaa na kuzungumza nao, kwa njia ya kuwakosoa na kuwaelewesha juu ya dhambi walizotenda ama wanazotenda, na juu ya matokeo ya dhambi wanazotenda ama walizotenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapofanya hivyo kweli tutakuwa tumewafungulia ndugu zetu mlango wa kuingia mbinguni. Lakini kama wao wenyewe hawataki kuishika hayo yote, hawataki kuyafuata hayo yote, sisi hatutakuwa na hatia kwa sababu tumetimiza lile ambalo Kristo mwenyewe anatutaka tulitimize katika maisha yetu. Kristo anatualika tuwapende na kuwapokea kwanza ndugu zetu walio wakosefu, kwa maana katika kuwapokea na kuwapenda ndipo tunawasaidia, ndipo tunawapa nafasi ya kuweza kujitafakari ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunapowatenga hawa ndugu zetu waliotukosea ama ndugu zetu waliotenda makosa na maovu, hatuwasaidii, bali tunawapatia nafasi ya kuendelea kuangamia kabisa moja kwa moja. Kumbe katika kuwapokea kwetu, katika kuwajali kwetu, katika kuwapenda kwetu, tunawapatia nafasi mpya ya kuweza kuona tena uso wa Mwenyezi Mungu. Basi Mama Kanisa anatualika siku ya leo daima tuwaelekeze ndugu zetu waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, na hasa kwa njia ya masakramenti, kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio. Ninarudia tena kama ambavyo tunaambiwa, kanisa si makumbusho ya watakatifu, kanisa ni hospitali ya wagonjwa. Mimi na wewe tunaalikwa tuwasaidie ndugu zetu walioanguka katika makosa, waliojeruhiwa nafsi zao na mioyo yao kwa sababu ya dhambi na makosa mbalimbali, waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, waweze kujongea kanisa na waweze kupata tiba ya magonjwa yao. Tumsifu